Akitoa ombi hilo, mwanachama wa chama cha walimu Tanzania Mahanya Kiora amesema ukiachilia mbali mashtaka hayo, bado wanachunguzwa na TAKUKURU kwa kosa la ubadhirifu wa fedha waliofanya ambao wanatokana na kutengeneza tisheti za chama zilizogharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.5 zilizotakiwa kutumika katika sherehe za Mei Mosi mwaka jana, ambapo tisheti hizo hazikuchapishwa wala kuwafikia walengwa kwa wakati.
Hii tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itusaidie kuhakikisha kuwa Katibu Mkuu Mwalimu Deus Grace pamoja na Mweka Hazina Abubakar Alawi wakabidhi ofisi za chama na kukaa pembeni kwa mujibu wa sheria mpaka pale kesi zao za jinai zitakapokuwa zimemalizika mahakamani na taratibu za kikanuni ndani ya CWT kufuatwa. Maana kwa tuhuma nyingi wanazotuhumiwa nazo ni za wazi na imani si kwetu sisi walimu wa Tanzania kwa chama imeshuka chini sana na itarejea baada ya watu hawa kuchunguzwa na vyombo huru wakiwa nje ya ofisi.
Aidha, amewaombea ulinzi baadhi ya wanachama wa chama hicho ambao wamekuwa wakitekwa mara baada ya kuulizia uhalali wa kuendelea kwa uongozi wa chama hicho waliopo madarakani kwa sasa, huku wakiwa na kesi za kujibu.
Mpaka sasa wako ofisini wanaendelea na kazi licha ya kamati yetu imefafanua lugha.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.